Mwanakaka mmoja aliwahi kuniletea suala, akaniambia aliishi na mme wake miaka 10, aliishi na mke mwanakaka ndo ananiambia aliishi na mke wake miaka 10, hakuja kuona iko na ukimwi, masha sana watoto. Sasa naambia shehe, niendelee au si nisiendelee? Nikamuuliza wewe unaonaje? Kuna maswali mengine inabidi wewe utoe fatwa. Mtume anasema istafti nafsaka. Kuna wakati Mtume anakuambia toa fatwa nafsi yako. Wallahi nakumbuka nilikuwa nikutelesha toa mfano. Nishatoa darasa hili la kuhusu kuambukia, kaja kanambia shekhe, mimi niko na mke wangu miaka 10 hivi karibuni tukuja kujua kama anaumwa ukimwi, na huo ukimwi aliutoa familia, maana si mzinzi, aliutoa kwenye familia, ndio ananiambia. Je, nimwache au niendelee naye? Na tusha sana watoto. Sisi mimi sina ukimwi, tushapima sisi wote hatuna ukimwi. Nikamwambia unasemaje? Akasema mimi naona niendelea naye, nikamwendelea naye. Mwanadada mwingine anakuja ananiambia, shekhe, mimi nimekuta karatasi ndani, kumbe mume wangu yuko na ukimwi, alikuwa ananificha miaka kadhaa, ameniambia miaka 7, miaka mingapi sikumbuki. Nikaenda hospitali nikapimwa, akaniambia hauna. Sikuamini, nikapima tena sina. Wakaniambia rudi tena, nikarudia sina, sina. Wakaniambia sasa jikinge naye. Shehe, naweza kaendelea naye au nisiendelee? Nikamwambia wewe ni aje? Ah ah, shehe, sitaki kujiingiza kwenye maangamizi. Nikamwambia ah, vunja ndoa. Ah, sasa unamwambia huyu asivunje, unamwambia huyu avunje. Sasa fatwa gani hizi za kujipinga? Ah ah, masala, kuna masala ambayo wewe ndio unakuwa unatoa fatwa ya nafsi yako. Sisi tunakuwekea tu kwenye mzani, wewe ujichagulie sasa. Kwa hiyo mtu kuna wakati unaweza ukakubali kuingia kwenye mambo kama haya na kuacha sababu kwa maslahi ya kimsingi. Na Sheikh Ibn Uthaymeen akafanya toa mfano akasema, jamaa mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ugonjwa wa kuambukia, ana ugonjwa wa kuambukia Sheikh, akamshika Mtume mkono akala chakula cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia Mtume kuli, Mtume akala. Na hilo limtokea Abdullah ibn Amr, likamtokea na baba yake Amr, likamtokea Salman, ha? Kwamba inajuzu sometimes kuchangia mtu mwenye kuumwa na kuchangana na mtu mwenye kuumwa ugonjwa wa kuambukia kwa maslahi ya kidini. Sio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kufundisha maslahi ya kidini. Huenda Mtume sallallahu alaihi wasallam angesimama akamkimbia huyu jamaa, Mtume naye anikimbia bana, haya magonjwa sio mimi nimejipa, si mtihani wa Allah. Mtu akasononeka. Kwa hiyo we mtu wa da'wa, we shekhe, inabidi uwe na tawakkuli ya nguvu ili sometimes ukajongelea watu ambao wana matatizo kwa sababu ya kuwasaidia. Wallahu a'lam. Allah ajua zaidi. Sasa mlango wa maswali madogo. Shabani huko.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nipo kaka. Kwa hiyo tuyapokee maswali eh?
Naam.
Naam. Jazakallahu khaira Sheikh. Allah akulipe kheri kutokana na namna ambavyo ulivyotambaa na mada imefahamika kwa mapana na marefu. Ndio maana naona maswali haya yajaja kimkim, mashaallah, na kwamba watu wengi wameielewa mada. Hebu kwanza tujaribu kuangalia. Naam, huu ni ule muda wa maswali. Sheikh ameshawasilisha mada. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana nafasi ana swali lake afwan, amuulize shekhe moja kwa moja, nakaribishwa. Na maswali yamekuja katika njia ya message, nataka niyaangalie pia hapa. So.
Naam Sheikh, kuna swali anauliza ndugu yetu hapa baada ya kutoa salamu ya Mwenyezi Mungu, anasema kwamba amefariki ndugu yake, baada ya kuwa ndugu yake amefariki au kaka yake, namaanisha kwamba kaka au kaka yake mkubwa au mdogo. Kwa hiyo asema kwamba mahalu shahidi ameacha watoto watatu. Ah, sasa na huyu kijana na yeye anasema kwamba anaangalia ile hali bora amstiri yule aliyekuwa mke wa ndugu yake, lakini familia wanakataa. Vipi kumuoa kidini? Hii haki vipi, inaswihi kumuoa? Anataka ajue kama atakuwa kwenye haki au vipi. Eti ulisema kuna jambo ambalo ulisema hapa, nataka nilipitie kidogo. Anasema kwa sababu ulisema ndani ya darsa ukiwa kwenye jambo la haki, ukiwa kwenye jambo la haki, basi nadhani wewe mwenyewe hapo umeshaelewa shekhe. Ulisema kwenye darsa, kwenye jambo la haki usirejee nyuma, sio?
Naam, Sheikh. Naam.
Basi ndo ndugu yetu swali yake.
Ah, sawa sawa sawa. Subhanallah mughayyiru al-ahwal wal adat. Takasifu ni kwake Allah mwenye kubadilisha hali na ada. Waarabu wanaitakidi bali wanamtenga mtu ambaye ndugu atakufa aache mke na watoto yasistiri. Yani kabila zinakaa chini, ewa na wewe utamstiri mke wa mkubwa wako, umpende usimpendi, utamuoa baada yake, na kama ukufanya hivyo wanakutenga. Lakini ukija kwetu Afrika wanakwambia hapana, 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 huna adabu wewe, huna adabu, utamua mke wa mkubwa wako vipi? La ilaha illallah. Ukija Warabuni, kama hukumuoa mtoto wa shangazi yako au wa baba yako mdogo, baba yako mkubwa, au wa mjomba wako, mama yako mdogo, unatengwa. Ukija kwetu Afrika, mtoto eti wa mama mdogo ni dada, mtoto wa mjomba ni kaka. Utamuoa dada yako vipi? Utaoana na kaka yako? Acheni mila za Kiarabu, wengine wanashika ni mila za Kiarabu. Yaani binamu kwetu eti ni kaka ni dada. Subhanallah. Tena ukisubutu kufanya hilo jambo wanakutenga, lakini Waarabu kiliacha unatengwa. Subhanallah, Allah anabadilisha ada na mila na desturi, wallahi. Ah, ni hatari. Waarabu wanaitakidi kwamba kumuoa mke wa mkubwa wako ni kustiri watoto zake wasihangaiki. Kumuoa binamu yako ni kuhifadhi damu yenu na familia yenu. Kama hungefanya hivyo angekosa kumuoa, au kama ungefanya hivyo angeolewa na mtu mbaya akamtesa akatukana familia yenu. Wanaitakidi hivyo. Na kama unasikiaga kauli ya Allah tabaraka wa taala kuoa mathna wa thulatha wa rubaa, ilikuwa inakuja kukaripia hilo jambo Waarabu walikuwa lilifanya kwa kupituka mipaka. Allah akawapiga kipondo akasema, waatu alyatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayib wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, msili mali za mayatima mkachanga na za kwenu. Hii aya imeteremka kwa sababu mtu alikuwa akifiliwa na mkubwa wake, anamuoa mke wake, anachanga mali ya mkubwa wake ambayo ni urithi wa yule mke na watoto zake, anaichanga na mali yake anasambua. Hao ndio wakakataza hivyo. Kwa hiyo aya ilikuwa inazungumzia kuhusu hilo jambo, ndio Allah akasema chini fa in khiftum wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum, kama mtaona hamtofanya usawasawa na uadilifu kwa mayatima. Hapa mayatima ni watoto wa mkubwa wako ambao mama yao ni mke wako, ushamuoa. Sasa kuna wakati mtu anakutana unamuoa mke wa mkubwa wako hukumpenda. Mkubwa alimpendaga kweli, lakini mimi simpendi. Lakini unamuoa kwa sababu ya kuogopa familia. Sasa kwa sababu humpendi, maana utamdhulumu, utamfanyia uadilifu na mke wako unayempenda. Unakuwa unafanyaje? Unamfanyia dhulma na nini, unamfanyia unyonge, ile mali yao unaichanga na ya kwako, unawapa mke wako na watoto zako vizuri vizuri wenyewe, watu wa mkubwa wako hawali vizuri. Allah akawakataza akamwambia, acheni hiyo tabia. Oeni wanawake wengine mnaowapenda, msichukue wanawake msiowapenda mkafanya mambo kama hayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo gisi ilivyo hiyo aya. Na yeye kama anataka kufanya hilo jambo, jamaa yetu anasema yeye imemtokea, anataka kulifanya hilo jambo, familia imemkataza ikasema ukisubutu tutakutenga. Sasa anaweza akasimamia haki hiyo, haki anaweza akaisimamia. Wallahi ndio ile tunasemaga istafti nafsaka, toa fatwa nafsi yako. Kuna masala ambayo njia zote zinajuzu. Sasa njia ya maslahi, sasa wewe ndio unaitizama wewe kwa nafsi yako. Mfano hali ambayo umeshafika na wewe mwanamke, huenda ni hali kama mkiachana mnaweza mkafikia uzini, wale mapenzi yenu ambayo mko nayo mtakuwa ni vigumu kuachana. Na hali ambayo uko nayo wewe unajitegemea na uko na uwezo, basi pigania haki, shikilia haki, wafahamishe familia taratibu, watakuelewaga inshallah. Lakini kama unaona hali yako unawategemea na hata huyu hamjapendana hata kivile, mnaweza mkaachana tu mkasawana muda sio mrefu. Sasa unaachana naye, usije kujiletea shari ambayo utashindwa kuipigana, isipokuwa utaumia. Kwa hiyo kumuoa mke wa mkuu wako ni ruhusa na kutomuoa ni ruhusa. Sasa hiyo inatokamana na hali yako, sasa wewe unaiona iko vipi, lakini kupigania haki ni mabdaun dini, kuwa na nguvu kwenye haki na kuthibiti kwenye haki ni jambo dini imehamasisha. Asikurejeshe nyuma atakayekurejesha nyuma, kama hili jambo la haki na lina maslahi ndani yake. Shaaban.
Naam, jazakallahu khaira. Shekhe,
Naam.
ndugu yetu hapa ana swali lake, anasema liko nje ya mada, kama utamruhusu basi. Hilo ndio nimekuja na nyingine.
Karibu.
Mama mkwe wako anasema ulisema utatufahamisha kuhusu safari ya Ulaya. Vipi? Ukimaliza hilo la mama Mgwagwa, kabla sijamfungulia Danema, kuna huyu ndugu yetu hapa ameandika kwamba Khalid ibn Walid radhiallahu anhu alikuwa akitembea na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio hilo, sio shirki?
Mm.
Mm. Nilivyoelewa hivyo, alikuwa akitembea na nywele za Mtume
Eh, hilo hilo swali aliliuliza nadhani ni ndio yeye limeulizwa kwenye kundi la faida, panapita siku nyingi kwa kweli, atanisamehe.
eh,
Nadhani kama ni yeye ndio swali nimefikia katika maswali unayo kwenye kundi.
mm,
Ukiingia kwenye kundi la faida group, niko najibu maswali madogo madogo, kwa sababu wakati unakuwa mzito au maswali ambayo yanakawiza ni maswali yanaomba bahthi. Nimefikia hilo swali, yani linaniomba nikusanye kitabu kizima, niko nalikusanya hilo swali kitabu kizima yani. Alhamdulillah, nitaka kulijibu wiki inaisha, kwa sababu nishafikia kwenye maandalizi, panabaki sasa kurusha audio. Nitaka kujibu kwenye wiki inayoisha, na yale maswali matatu nimerusha kundini. Ukitazama kuna swali kabisa linachelewa, nimerusha pale kwenye kundi, nikataka nishindikize na hilo yawe manne, lakini wakati wa kulijibu hilo ukafika unanifanyia khiana, wakati ukafika unaisha. Lakini inshallah katika hii wiki nitalianzia hilo acha nijibu, na kuna maswali matatu yamebakia kwenye kundi la faida na kuna maswali kama 10 au 12 kwa watu wa Adelaide huko Australia. Tafika naingia hii wiki inshallah, na kwa masala nyingine ya QNet nitaingia katika hizi Hii wiki mbili nitakuwa nimemaliza kama hapatajitokeza jambo lolote. Lakini maadamu ameuliza ndugu yangu, acha nimpe mukhtasar wa yale ambayo nimeandaa, kisha litakuja kwa uzuri zaidi kwenye audio. Khalid bin Walid alikuwa anatembea na nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ngao yake. Sio shirki, sio shirki. Sawa sawa. Kwanza mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako na baraka, Allah aliweka baraka ndani yao. Kwa hiyo mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inajuzu kuyatumia kwa kutafuta baraka, ni kinyume na watu wengine. Taliboresha nishasema. Na Khalid bin Walid kama jinsi tutakapokuja kisa chake insha Allah, tulikuwa tumepangilia hii darasa leo ndio tulete kisa chake, lakini ilionekana tulete wiki ile ya tarehe 24 insha Allah tutaendelea kisa cha Khalid bin Walid. Tutaleta hili tokeo la Khalid bin Walid kuweka nywele za Mtume kwenye ngao yake, hakuwahi kushindwa vita. Tutaleta kwa upokezi na kwa herufi za ulama. Kwa kifupi, mabaki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio shida wala sio shirki. Kwa nini? Innahu sallallahu alaihi wasallam mubarakun kullu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mubaraka. Albarakatu tasri fi sha'rihi wa kulli man fasala minhu wa laysa dhalika lighairihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baraka zilikuwepo kwenye nywele zake, na kila kitu ambacho kinatoka kwenye mwili wa Mtume kiko na baraka, na hilo jambo si kwa mwingine isipokuwa kwake peke yake. Wa hadhihi Ummu Salama radhiyallahu anha kama fi sahih kanat laha juljulun min fidda dhu thuqub fihi sha'aratun min sha'ri nabii sallallahu alayhi wasallam hamra. Usimshangai Khalid bin Walid, sio peke yake. Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kikopo chake cha fedha kiko na matundu matundu, alikuwa aliweka nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam humo nyekundu. Fa idha asaba insanan aynun au maradun arsala qadhan mighdaban min ma'in ilaiha, mtu yeyote akitokewa na magonjwa kijicho au magonjwa yoyote, anatuma chombo cha maji kwa Ummu Salama, fatakhubu lahu aljuljul alladhi fihi sha'ruhu, yani juljul ni kama chombo hivi au kitu ambacho alikuwa aliweka nywele za Mtume pako matundu matundu, anafika anaweka kile kitu kwenye kile chombo ambacho pako nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ule mtu wanamtumia inakuwa ni dawa, ukinywa kijicho kinaisha au magonjwa yanayoumwa inaisha. Na mtu akasema sema sahaba anafanya hivyo si shirki, Mtume aliwaruhusu. Wa fi hajjati alwadaa rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aljamra thumma ata manzilahu wa nahara hadiyahu thumma qala lilhallaq khudh. Katika hija ya kuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kutupa mawe akaenda nyumbani kwake na akawa amechinja kichinjwa chake cha hija. Thumma kisha akamwambia kinyozi mnyoaji, wa ashara ila shiqqi al-ayman, akamwambia nyoa, akamwashiria aanzie upande wa kulia. Fahalaqahu faqasamahu fima yalihi, akamnyoa nywele za Mtume za kulia. Mtume sasa akamwambia wagawie maswahaba walikuwa upande wake wa kulia. Thumma ashara ila shiqqihi al-akhar, akamwambia akamwashiria kwenye upande wa kushoto. Fahalaqahu wa atahu Aba Talha, akamnyoa Mtume sallallahu alayhi wasallam upande wa kushoto akampa Aba Talha. Faata bihi Umma Sulaim, Aba Talha akaenda kwa Ummu Sulaim, ambaye ni mke wake. Faja'alathu fi sikkatin litabarruki bihi, akaweka katika chombo atakuwa anachukua baraka katika zile nywele za Mtume. Yakulu Anas radhiyallahu anhu, mtoto wake Ummu Sulaim Anas anasema walaqad ra'aytuhu walhallaqu yakhliquhu waqad atafa bihi ashabu, nimemwona kinyozi iko anamnyoa, masahaba anamzunguka. Fama yuriduna an taqa'a sha'ra illa fi rajulin minhum, yani maana yake nywele ya Mtume isianguke isipokuwa kwenye mkono wa mmoja wao, kana kwamba anasema illam yakun lahum lisanu qal, kana kwamba anasema illam yakun lahum lisanu lqal abkam, kana kwamba anasema wa lisanu lhalu minhum mufsihun in lam yakun lahum lisanu lqal abkam, kana kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baraka, hakuna kitu kitaanguka katika nywele zake chini isipokuwa tukichukua, hata kama hukusema kwa ulimi. Wa dhakara Dhahabiyu fi siyarihi anna Abdullah ibn Imam Ahmad rahimahullah ذكر أنه أهدي لأبيه الإمام ثلاث شعرات من شعر النبي صلى الله عليه وسلم، فكان يأخذ الشعر فيضعها على فيه ويقبلها. Inasemwa kwenye Siyar A'lami Nubala Dhahabi kwamba Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jamaa, alitumiwaga zawadi ya nywele tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anachukua nywele moja anaiweka kwenye mdomo wake na anaibusu. Qala wa ahsabu anni raaituhu yadaaha ala ainaihi wa yaghmisuha thumma yashrab biha yustashfa biha. Anasema na alikuwa anachukua ile nywele anaiweka kwenye jicho lake, anaweka kwenye, anafika, anaingiza kwenye jicho lake na anaweka kwenye maji anakunywa kwa sababu ya matibabu. Thumma awsa inda mautihi an yuj'ala ala ainin minhu sha'ra wathalitha ala lisanihi, kisha akahusia atakapokufa waweke ile nywele moja kwenye jicho lake na nywele nyingine kwenye ulimi wake. Hiyo yote ni kutafuta baraka kwenye nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni mifano midogo nimetoa kuhusu nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha niendelee kwenye jambo lingine. Hadhihi Asma bintu Abi Bakr innahu mubarakun kulluhu ja'ala Allahu albarakata fi libasihi wa alatihi wa mata'ihi wa mattasala bihi wa laysa dhalika lighairihi. Sio kwenye nywele tu, kwenye kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kivazi kuna baraka, kivazi cha Mtume anavaa. Hadhi Asma bintu Abi Bakr kama rawa Muslim fi sahihi. Asma binti Abi Bakr, Imam Muslim anapokea, tukhriju limaulaha Abdillahi jubbatan tayalisiya kiswaniya fiha shay'un yasir min dibaj wa taqulu hadhihi jubbatu rasulillahi kana yalbasuha. Alimpa Abdillahi, yeye ndio alikuwa msimamizi wake, nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia hii nguo Mtume alikuwa anaivaa. Watakul lahu hadhihi jubbatu rasulillah kana yalbasuha, hii ni nguo ya Mtume alikuwa anaivaa. Faida yake iko aje? Waqad kanat inda Aisha hatta qubidat qala thumma qabadtuha ba'daha fanahnu naghsiluha lilmarda yustashfa biha. Anasema ilikuwa Aisha ndio alikuwa anayo, alipokufa akampa mkubwa wake Asma, tukaichukua ile nguo ya Mtume chupa, tukawa tunaifua yale maji yale tunakoga kwa sababu ya matibabu. Biha Allahu kamala min alilin shafa, biha Allahu kam min alilin shafa. Ni wangapi wagonjwa ambao Allah aliwaponya kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mabaki yake. Hilo ni jambo la pili. Nimeandaa mambo kadhaa nitayazungumza kwenye hiyo swali. Nimalizie jambo la mwisho, ni hili. Kharaja Muslim fi sahihi innahu sallallahu mubarakun kulluhu mubarakun araquhu tayyibun rihuhu wa laysa dhalika lighairihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye baraka yeyote, jasho zake ni zenye baraka, hata yani maanake rehe ya Mtume ni rehe nzuri. Wewe ukiruka kikwapa watu wanakukimbia, ye Mtume unasikia yani alikuwa na jasho yake ni miski, sio kuzidisha. Sheikh, walioishi naye ndio wanahadisia haya, na hilo sio kwa mtu mwingine, sio kwa Mtume. Idha araqat wajanatuhu khilta annahu khalitun min almawardi walmiski yanfa'u. Mtume sasa alikuwa akitoka jasho, Ukimnusa kana kwamba unasikia miski vile. Yamilu ilaiha kullu qalbin wa yajnahu wa kullu ina'in bima fihi yandahu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam roho ilikuwa ina mili natamani imnuse, na ushahidi wa hilo ni ambao wamevivre naye waliishi naye. Akhraja Muslimun fi sahihihi an Anas radhiyallahu anhu qala kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yadkhulu baita Ummi Sulaimin wa yanamu ala firashiha. Katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaingia kwenye nyumba ya Ummu Sulaim, na hii hadithi imeleta gumzo kidogo kwenye ilmu. Ibn Hajar ameiweka vizuri. Huyu Ummu Sulaim ni mwanamke si maharimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwa vipi Mtume aingie ndani kwake alale? Alikuwa anaingia analala kwenye kitanda cha Ummu Sulaim, na Ummu Sulaim iko na mme wake. Tasawar wewe shehe fulani unaingia kwenye chumba cha mwanamke fulani ambaye si maharimu wako, unalala kwenye kitanda chako. Hata ikiwa ni maharimu wako ni tatizo. Kuingia kwenye chumba cha dada yako unalala kwenye kitanda cha yeye na mume wako ni tatizo. Mtume sallallahu alikuwa anaingia kwa Ummu Sulaim analala kwenye kitanda cha Ummu Sulaim. Fajaa dhata yaumin fanama ala firashiha faqila laha hadha rasulullah sallallahu fi baitiki wa ala firashiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akaingia chumbani kwa Ummu Sulaim akawa amelala. Ummu Sulaim alikuwa hayupo, akamwambia Mtume aliingia chumbani kwako amelala tena kwenye kitanda chako. Fafatahat atidataha wa ja'alat tunashiqu dhalika al-araq wa tu'siruhu fi qawaririha. Ummu Sulaim alipoingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina pako joto, akutana Mtume amelala, jasho zinamtoka nyingi, sio kama leo tuko na maventilateri. Ummu Sulaim akafika anachukua chupa, akawa anamchukua anachota zile jasho za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachota zile damu anazoa kwenye chupa. Fafazia sallallahu alaihi wasallam waqala ma tasnaina ya Umma Sulaim. Mtume akaogopa akashtuka, unafanya nini? Tasawar mwanamke anakuchota damu, anakuchota jasho. Qalat ya Rasulullah narju barakatahu lisibyanina, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunachukua sababu tunataraji baraka za jasho yako, baraka za jasho yako kwa watoto zetu. Ummu Sulaim anaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu gani? Sahihi Muslim, sio vitabu vile vya kuokota okota barabarani. Qala asabti, Mtume akamwambia Ummu Sulaim umepatia. Wakana yatiha fayaqilu indaha fatajma'u araqahu wa akawa Mtume akamwambia unipatia. Na Mtume sio mara moja alikuwa anakuja kwa nyumba ya Ummu Salama, Ummu Sulaim, hapana Ummu Salama mke wake, Ummu Sulaim ambaye sio mke wake. Akawa anakuja analala kwenye nyumba ya Ummu Sulaim, sio mara moja anatoa jasho zake anazichota, watudifu bihi tibaha, na kuna wakati alikuwa anazichanga na perfume yake, achukua ile jasho la Mtume achanga na perfume yake, ndio inanukia vizuri. Kama jinsi leo unaweza kuchanga perfume mbili zikanukia vizuri. Fama shumma tibun katibiha fatibuha tibu qad arba ala nashri dhayahini wanashirini walahsi, hakuna perfume imenuswaga nzuri inanuka vizuri kama jasho za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hii ndio mujmalul qaul. Kwa kifupi, mabaki ya Mtume yalikuwa ni baraka na maswahaba wametumia sana kwenye vitu vingi kwa baraka. Hiyo sio shiriki, hiyo ni khasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa nimekupa tu uroda, lakini kwenye hilo swali nitalijibu kwa mazuri sana, kwa utulivu zaidi. Hapa nilikuwa nachukua chukua vile nimeandaa. Kwa hiyo Khalid imemaliza kuchukua zile nywele, ni sahihi na haina shirki yoyote wala haina tatizo yoyote, wallahu a'lam.
Naam, jazakallahu khaira.
Yeah.
Hapo kuna maswali mawili. Swali la kwanza, dada yetu naona aliinua mkono wake muda mrefu, Danema. Hebu kwanza niangalie. Karibu Danema, muulize, alafu pia Sheikh Sufian, tumeshakuona mkono wako, ngoja tumfungulie kwanza dada yetu Danema, alafu tutafuatia. Karibu Danema, anakusikiliza Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Vipi hali, mnaendeleaje?
Salama, alhamdulillah.
Eh, swali langu she, samahani ilikuwa kinyume ya mada, ni swali la maza siku linanisumbua. Ile wiki juu niliingiaga ndani ya mada nikawa nimesahau kukuuliza. Swali ni hili. Kuna mtu wa kuna wakati si anakuwa kwetu kama imamu, tunasali nyuma yake, kama vile tukikutana kwenye hafla fulani nakuwa imetokea hivyo. Lakini sasa huyo mtu huwa anapinga, anasema hivi katika dua haturuhusiwi kusema Allahumma, eti ni makosa makubwa sana. Sasa kafikia wakati mmoja tulikuwa tunasali tarawih, ile sala ya kunuti, ile dua ya kunuti, samahani. Juu najua anasemaga Allahumma dini fiman hadait. Mm. Lakini nikasema nikasikia tukawa tulibishanaga na mama mmoja akasema hapana, nikasema "Mbona ile dua mi wakati nimeifunzwaga inaanza hivyo." Huyo mama akasema hapana, ukumsikia tuli nyingine akitukisali nyuma yake umsikilize kweli. Hiyo siku nikawa makini, nikasikia anasema rabbana akaanza na rabbana Allah rabbana juu michazo ya Allahumma. Sasa juu rabbana basi ikabidi mm. Nikasikiaga dua zake hauwezi kusema Allahumma Allahumma, eti ni makosa. Ikawa mi kuna mtu nimeulizaga na audio nikatumaga mtu amtumie, kamuulizaga mtu mwenye na mzania kheri, akatoa na aya iko katika Qur'ani, lakini mpaka huyo mtu kwa kweli alikaidika, wakamtumia nani nyingi za Sheikh Abdurrahman Sudais, Allah muhifadhi, zile zenye anasalishaga tarawih, anasema Allahumma. Mimi nikasema sasa, mbona dua ya kwenda chooni unasema Allahumma, dua ya hivi, dua nyingi sana zenye ziko mkaleka kitabu kahusu ni Muslim zimemo Allahumma. Sasa ye kivipi? Kwa kweli bikwaga vinanikereketa nika sasa huyu mtu kweli tunaruhusiwa kuwa anaruhusiwa tuwe tunasali nyuma yake kama sisi mama naye kama imamu, au labda tuko tunapotea. Ikawa tena akawa amebishana na wenzake akasema kama vitabu ni viwili, yeye kitabu anakubali ni Qur'ani na Taurati, lakini Injili wala Zaburi hivyo vitabu havipo. Ikawa nikasema shehe, mi kweli nikaega siku moja shehe, nikasema kwa kweli kila nikitaka kukuuliza hilo swali shehe, huwa nasahau. Kwa kweli swala langu ni hilo, labda lingine akaga nalisahau ni kuhusu sala, nikilikumbuka nitakuuliza na kwaga linanipitia. Haya, swali langu kwa kweli ni hilo kwa siku ya leo.
Naam, naam, naam. Kwa kweli nashangaa kumsikia mtu yuko hivyo. Wallahi nashangaa kumsikia mtu yuko hivyo. Ni subhanallah. Hilo tatizo la mara nyingi la kujisomesha, watu wanajisomesha wao wenyewe. Tatizo la mitandao, watu wanaingia kwenye mitandao wanajichukulia bila kujua huyu ni nani ambaye unachukua kwake. Ndio tunapata sana mitihani mingi na vurugu nyingi sana katika ulimwengu na fikra nyingi ambazo potofu. Leo kwa watoto wanakwambia hakuna adhabu ya kaburini. Unajua hao watu walitoka wapi? Si katika mitandao ya kijamii. Leo unapata watu wanakwambia hakuna habari za Masihi Dajjal. Leo wanakwambia mwanamke akiwa msiku zake anaruhusiwa kuswaumu. Hao watu wako kwa leo, wanakuja watu wanakwambia mziki halali. Tatizo likubwa ni watu wanajisomesha wao. Dua nyingi za Mtume sasa alikuwa anaweka Allahumma, dua za Qur'an kwa Allahumma. Alikuja Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu akamwambia Mtume, allamani nabii sallallahu alayhi wasallam kalimatin aquluhunna fil witr. Usi iko kwenye witri aombe Allahumma. Al-Hasan anakuja anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amenifundisha maneno nitasema kwenye witri, akaniambia niseme Allahumma hdini fi man hadait. Akamwambia Rabbana hdini, ha Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, naomba uniongoze kwa wale ulioongoza. Dua inajulikana ndefu, na hata kwenye witri yake Mtume akamwambia, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi akhiri witrihi, alikuwa anasema mwisho wa witri yake, Allahumma Inni a'udhu biridhaka min sakhatik wa bimuafatika min uqubatik wa a'udhu bika mink la uhsi thanaan alaik anta kama athnaita ala nafsik. Pia hata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasomea watu, alikuwa anasomea mtu akija ni mgonjwa, anasema kana nabii sallallahu yuawidhu ba'd ahlihi yamsahu biyadihi al-yumna wa yaqul, Mtume alikuwa akiombea familia yake dua, anawapakusa kwa mkono wa kulia, anasema Allahumma rabban nas adhhibil ba's, e Allah mola wa watu ondoa ubaya, ishfi anta shafi, mponye wewe ndio mponyaji, la shifa illa shifauka, hakuna uponyo isipokuwa uponyo wako, shifa la yughadiru saqama, uponyo usio muacha kuacha ugonjwa. Na Ibn Umar radhiallahu anhu anasema kana Rasul sallam la yakadu yaqumu min majlisi illa daa bihaulai ad-da'awat. Mtume sallam alikuwaga hainuki kwenye kikao chake kama kikao chetu hichi, alikuwa hainuki kwenye kikao mpaka aombe hizi dua, Allahumma qsim lana min khashyatik, e Allah tugawie ucha Mungu, ma yaqulu bainana wa baina maasik, utakaotuweka mbali na maasi yako, wa min taatika ma tuballighna bihi jannatak, tugawie kukutii utakao kutuweka utakao kutufikisha kwenye huruma wako, wa min yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, Allah tupe vifua vipana yaqini itakayotuonyesha matatizo ya dunia ni madogo mpaka mwisho wa dua. Vipi wewe utasema hivyo? Vipi atasema hivyo huyu jamaa? Na kwenye Qur'an ndio usiseme. Qur'ani imekuja aya nyingi, na sijui katika umma mtu aliyekataa hilo jambo katika umma, sijui mtu alisema kama shehe hata mmoja mkubwa alisema kama kusema Allahumma kwenye dua ni makosa. Kwa hiyo tatizo linakuja ni tatizo la watu kujisomesha, ni tatizo la watu kupeleka vitu wanavyotaka wao bila kurudilia ulamaa na bila kusoma dini kwenye vitabu vyake na sehemu ambapo imeagizwa. Na mashekhe wameendelea wakisema washekhe waliendelea wakisema hiyo dua wakitumia Allahumma. Naam. Ngoja tuone kwenye Qur'an, labda huyu jamaa anaweza kuwa ameghurika, kwa sababu kwenye Qur'an pako rabbana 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 rabbana, ndio anaweza kuwa ameghurika kwenye Qur'an, wamesema rabbana, ndio akafika na anadhani kama haijuzu kutumia Allahumma. Tena hao mara nyingi ni wale watu wanakuwa ni Qur'aniyun, wanasema sisi tunatumia Qur'ani, hatukubali hadithi, wakawa wamekosea, wakawa wamekosea. Naam, wallahu aalam.
Naam.
She, samahani she, unanisikia?
Nakusikia.
Sasa tunaruhusiwa kufanyaje? Kuendelea kuswali nyuma yake awe kama imamu au mtu afanyaje nyuma ya mtu kama
Asante kwa kunikumbusha hiyo swali nilikuwa niliweka, nilikuwa nimesahau.
juu na vitabu pia anakwambia hata vitabu vine vyote havikubali, anakwambia vitabu vilishushwa ni viwili tu, hivyo vyote nisikiaga anabisha akasema ni Qurani na Taurati, Zaburi haikubali na Injili haikubali.
Huyo mtu baada ya kumnasihi mashekhe ambao wanastahili kunasihi na wanastahili kufikisha hoja, akiendelea akaidika, haifai kusali nyuma yake wala kusikia mawaidha yake, huyo anakuwa ni mtu wa bid'a. Akinasihiwa nasaha nzuri na mashekhe wazuri wakamwonyesha kama salafu walifanya hivyo na wakamsimamishia hoja, akaendelea katika hiyo hali, anastahili kutengwa. Ndio kisi mtu wa bid'a anakuwa. Ukisikia mtu wa bid'a ndio anakuwaga hivyo. Wale ambao wanasema shekhe mathalan alifanya maulidi au shekhe mzuri ambaye amefanya kitu cha bid'a akateleza, huyo haitwi mtu wa bid'a.
Na,
Watu wanaitwa bid'a, watu wa bid'a ni hao. Nadhani ni mtu anapinga masalafu na anaambiliwa anafanya kwa makusudi, anakataa, anakaidika, huyo anakuwa ni mtu wa bid'a, astahili kuhamwa wala istahili kusali nyuma yake, kama gisi Imamu Ahmad alimuuliza, tunaweza kusali nyuma ya Bishri al-Marisi? Akasema msisali nyuma yake, huyu ni jamaa ameleta bid'a wakati huyo wa maswahaba. Naam.
na kitu kingine, kuna mtu alimuulizaga sasa, vipi Uko umeenda kazini, umeenda kazini. Ah, haukwenda kuswali swala ya Idi? Akasema eti swala ya Idi ni suna, sio lazima. Nikamwambia hivi huyo mtu, nikamwambia sasa ni suna, lakini inauza iliyokokotezwa hivi kweli Muislamu ukafunge kweli mwezi mzima halafu swala ya Idi kakushinde kwenda kusali kweli rakaa mbili? Nikasema subhanallah. Sasa mtu kama huyo si tukaenda nyuma yake kama maamuma, kwa kweli hapo sasa tunafaidika nini? Kwa kweli mimi unisamehe kweli, mimi pako vitu vingine hata unatuambiaga logique katika dini, sio hizi logique za elimu ya kizungu. Katika dini kuna vitu vingine mimi naletaga logique kwa sababu mtu kama ni kiongozi anakuwa anataka kama vile kiongozi wenu, si lazima awe na mfano wa mambo mazuri kama kiso ulisemaga mashe, tujitahidi tusi tunaenda kwenye mambo ya shubuhati, na ni kweli nilikuelewa. Sasa mtu kama huyo shehe, kwa kweli hapo unaona kama vile mtu panakuwa kitu kwa kweli, unaona kama haipendezi, panakuwa walakini kwa kweli.
Kwani yeye ni shehe?
Ah, sio shehe, lakini nasikiaga wanamwita shehe. Kwa kweli si mimi ni vigumu, niko na tabia moja, watu wakishamwita mtu shehe, mimi siwezi kuambia watu ule sio shehe wala ule sio hivi. Ah, ah, mimi si niko kwa ajili ya hiyo, sipendi. Ni mtu lakini anakuwa kama vile yeye anakuwa kama vile kiongozi wa kakundi fulani, unaona, siwezi kutaja jina, ni makosa. Ah, lakini sasa mimi wakati huwa nikikaa au kama vile nikisikia mtoto amesoma Qur'ani nasema ah, mbona nasikia kama pamo makosa sana sana kama katika surati Al-Fatiha naona kama hamna imo tajwid. Wananambia "Ah, yeye anasema tu cha muhimu mtoto kama unamsomesha kwanza muhifadhishe mtoto, akishahifadhi baadaye ndo utamleteaga tajwidi, ataenda na kosoa polepole." Pia nikasemaga kama nitauliza nikijaliwa, unaona kama hivi ndo niko naenda nakumbuka sasa vitu vya ilmu ya dini, nilikuwa nasema nitaenda na kuuliza, nikasema nitaulizaga, je, mtoto anaruhusiwa kuanza kumsomesha Qur'ani bila tajwidi? Alafu eti mtu baadaye tajwidi ataenda naisoma polepole ashatoa Qur'ani, au lazima tajwidi inaanza ule wakati tunaanza kusoma zile herufi za Qur'ani? Sasa hapo kwa kweli hivyo vitu te nikakuwa naikaa naweka tu najifikiria malojiki yangu, nikasema naikaa tu kimya sisemi. Nikasema inshallah kuna siku polepole nitaendaga nauliza vitu niende napata mwanga, kwa sababu hii ni dini, sipendi kitu cha fanatisme eh.
Ah, ama pointi uliyosema kuhusu mtu ambaye sio shehe, watu wakimuita shehe upendaji wapinge, waonekane kama wewe ukumuita shehe. Hilo ni jambo ambalo liko kwenye jamii limezagaa kwa kweli, kwa shakli ya maajabu. Kila mtu ni shehe, kila mtu ni shehe, kiasi ya kwamba watu wenye sio washehe kama kuwaita sio washehe wanakasirika na beef wanakutangazia beef. Mimi kuna baadhi ya wenzangu tunaitana kama maustadhi, nasikia kuna wakati wananiteta pembeni, si yeye hahitaji mtu shehe, watu tu ni maustazi. Kwa hiyo jamii imetulia hivyo, jamii imetulia, yaani maana yake kila mtu ni ustazi, kila mtu ni shehe, kila mtu ni shehe, na mtu mwenye sio shehe analazimisha awe shehe. Hicho kitu Warabuni hakipo, kila mtu anampa haki yake, hata wewe ulisomaje, ukijua kama wewe sio shekhe hawakuiti shekhe, na unatambua. Hata unaandika kitabu unajua kama mimi sio shekhe, unaandika kama ni shekhe. Kwa kifupi, hiyo ni hali. Niko natafuta aya imesema Allahumma, sijaipata, lakini hadithi ambazo zimesema nimekuwatangulizia zinatosha. Hilo ni jambo la kwanza. Jamii imelazimisha makosa kama hayo, na mimi niliwahi kukabiliana na mmoja wao nyumbani, anajiita anasema, "Ewa ni shekhe fulani." Kama unajiita na wewe shehe, unajiita shehe, haujui unajiita shehe ni jambo halipendezi. Akaambia watu wa Burundi wana akili, kama sikujiita shehe hawataniita shehe. Na mashehe wakubwa walikuwa wanakataa kujiita shehe. Hautasikiaga mashehe wakubwa wakubwa wanategemewa anajiita shehe hata mmoja, hautasikia. Mimi nishatafuta cha kosa. Eti usikie Sheikh Ibn Baz anajiita Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen. Bali mwalimu wa Ibn Baz Muhammad ibn Ibrahim anasema sikuwahi kujiita shehe au kujiita mufti. Alikuwa ni mufti wa Saudia, isipokuwa mara moja tu amenilazimishaga muhudumu wa hoteli. Alipata mgeni wangu, nikampigia simu nimwambie kama ni mgeni wangu mimi mufti. Sasa nikaniambia ni mgeni wa Muhammad ibn Ibrahim, akaniambia wa Muhammad ibn Ibrahim wako wengi, we nani gani?
Akaambia katika kabila la Ali Sheikh, kabila la Ali Sheikh ndio kabila la mufti mara nyingi kule Saudia. Akaambia na hao wako wengi, akaambia al-mufti, mufti wa Saudia. Akasema hivi nimekujua, kwa hiyo tutampa heshima kama mgeni wa mufti. Akasema hadahu Allah alzamani an aqula hadhihi alkalima. Ndio anasema hivyo mufti, Allah muongozi, amenilazimisha niseme hili neno, sio kulisema. Hawajiiti mashehe, hawajiiti mamufti, lakini sisi shehe fulani anasema, shehe fulani aongee, wewe. Na jambo lako lingine uliposema kuhusu tajwidi, naam, tajwidi watoto wakiwa wadogo usiwaanzie tajwidi, kuwasomesha tajwidi, kwa sababu ukiwasomesha tajwidi wataelewa. Mwambie ikhfa mtoto mdogo, mwambie idgham, nuni mushaddada, hawataelewa. Maddu almuttasil, maddu almunfasil. Ulama wa tajwidi wanashauri, wanasema watoto wadogo waanzie talqin, yani kuwasomesha alhamdulillahi rabbil alamin. Ukifika kwenye wanadhalimu unamfundisha kwa praktiki, wala dhalin, mwambie sema wala dhalin, refusha, nyoosha, unafundisha tajwidi za hivyo za praktiki. Qul a'udhu bi rabbin nas, mwambie usiende qul a'udhu bi rabbin nas, qul a'udhu bi rabbin nas, kawia kwenye nuni mushaddada, qul a'udhu bi rabbin nas. Unaenda kumfundisha hizo za praktiki, lakini zile tajwidi za kumfundisha hii ni ikhfa, hii ni idgham, herufi zikutana hizi itakuwa ni hivi, hii ni madu muttasil, hii ni madu munfasil. Hivyo hivyo usiwanzie mpaka sasa utaanza kuzingatia, ndio utawafundisha. Na ndio maana hata kwenye mstawa wa kwanza, somo la kwanza la Kiarabu hakuna mada tajwid, na la pili hakuna mada tajwid. Somo la tatu ndio mada tajwid inaanza, watu wanakuwa wanaanza kujua Kiarabu. Kwa hiyo sijui kama ndio mlikuwa mnakusudia. Kwa hiyo hapo hiyo Allah.
Nilikuwa nakusudia kama gisi wewe ulisema, yani utazani gisi mimi nilifikiria ni kama wewe. Nilikuwa nasema ule wakati wanawasomesha, so unajua watoto wanapendaga kama sina sisi tulisoma zamani nyumbani, mtoto anapendaga asomeshwe kama anaimba imba vile. Unakumbuka hata dua walikuwa wanatusomesha tulikuwaga tuna memorize dua kwa vile tunaimba wakati tunasoma pale nyumbani tuko wadogo madrasa. Sasa chenye nilikuwa nakusudia ni kama we, yani hautamfundisha tajwidi gisi unamwambia sijui nani herufi ikiwa mwisho hii unaigonga, unaona hii ikiwa mwisho inakuwa hivyo, wala ikiwa katikati kama gisi umesema nani tajwidi. Hapana, hauwezi ukamfundisha hivyo. Gisi umesema mtoto unaenda pale penye akisoma kosa, gisi ulimwambia kama nafasi ya kukazia anakazia, unaona. Ndo gisi na mimi nilikuwa nasema unaweza ukaenda unawambia watoto pale penye kama ni shamsia au ni kamaria, unamuonesha mtoto kama hapa anapashwa kusema hivi, anapashwa kusema hivi, unaona. Kwa mfano mtoto anasoma hivi wa aqimul wazna bil nani wazna bil qist, unasikia kama vile mtoto pana kitu chenye unaona kama akiko sawa pale hati ile nani alkamaria. Sasa unasema hivi, kwa nini mtoto usimuonishi tu kama hapa angesoma hivi vile hizo nani tajwidi kama zile zenyewe unakuja kusomesha mtu mkubwa. Nilikuwa nimekusudia kama wewe hivyo eh
Naam.
eh
Nakosea. Kisha hata kwenye masala ya Idi, naam, pako khilafu.
mm,
Kuna baadhi ya ulama wanasema kama ni sunna kusali kwenda kusali Idi, lakini sahihi ni wajib, kwa sababu Mtume alisema maneno makali kuhusu swala la Idi kuliko hata maneno aliyotumia kuhusu Ijumaa. Akasema sala ya Idi na wanawake wenye hedhi watoke, na wanawake wale wenye watokaji, wale wanawake wadogo wadogo.
mm.
Zama wakati wa Mtume sallam nguo zilikuwa ni ngumu. Kuna wanawake walikuwa hawana nguo za kutokea nje kama jilbabu, wanabaki ndani hawatokai. Waazimwe jilbabu wapewe, watoke waende kwenye uwanja wa Eid ili wapate na wenyewe dua za waumini. Wale wanawake wenye hedhi wenye watasali wapate dua za waumini, waitikie amini. Kwa hiyo Eid sio sunna, kwenda kwenye Eid sahihi ni wajibu. Kama mtu akiacha kwenda kwenye Eid kwa makusudi anapata dhambi. Tatizo lenye tuko nalo sisi Waislamu, manake tunasikia haya Uislamu wetu. Usishangai mtu siku ya Eid na kazini. Hao makafiri sikukuu zao huwa hawaitakidi kama wana thawabu, lakini wanaziheshimu hata uweke mshahara gani, hawahudhurii hivi hivyo wepesi. Eti mwisho wa mwaka, Pasaka, sijui nini. Hizi ni sikukuu zao za familia, hawawezi kukubalia eti kubakia kwenye kazi.
Kwa kuheshimu familia zao na kuheshimu mila zao. Bali mwanamke anaweza kaachika uzunguni, anaweza kaachika kwa sababu ya kutompa muda wake wa likizo ya kazini. Lakini sisi Waislamu ambao tutapata thawabu tukiacha kwenda kazini siku ya Eid, tutapata thawabu kwa Allah, tutakuwa tumeonyesha shaira na muonekano wa Kiislamu. Bali Allah akawasifu wenye kuheshimu vitu kama hivi kwenye Qur'an akasema, waman yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kuheshimu mionekano ya Uislamu ni mcha Mungu. Acha kazi siku ya Eid, usiende kazini Sheikh, omba likizo, sio eti nitaenda kazini jioni, anakuja nitakuja kusali. Watu Ulaya wameharibika Waislamu Sheikh, wanaenda kutumika siku ya Eid. Siku ya Eid ni siku ya furaha, siku ya Eid ni siku ya familia, siku ya Eid ni siku ya kukaa na familia yako, watoto zako, kutembelea wazazi na kadhalika. Hata siku tatu ukimaliza Eid ya watoto, watoto na mke wanaenda kula Eid ya wazazi, unaenda ndio Eid jinsi ilivyokuwa hivyo wakati wa Mtume swalla sallam. Eid siku ya kufurahi, kula, kuvaa vizuri, kunywa na michezo tofauti. Huku Ulaya mashaallah pako vitu vingi vya kuchezea watoto. Unaenda kule siku ya Eid, naona ndugu zetu wa Somalia wanatushinda. Unaenda na watoto kwa nafasi ya kuchezea, mpaka watoto ile sikukuu inakuwa inakaririka kwenye nafsi yao, wanakuwa naipenda, lakini eti yeye anaenda kazini, anaenda kuja kusali tu tena kazini. Ulaya umeharibika kweli wallahi. Ombeni siku ya Eid.
She mfano samani, mfano wewe kama vile uko kiongozi, kwa mfano she tuko hapo, wewe tumekushika kama imamu wetu, ni mfano tunasali tuseme na we tunakufata imamu wetu, unakuwa tu kama tu kiongozi. Ah, lakini sasa kwa mfano siku ya Idi wewe familia yako hamwendi, kwa mfano hamwendi kusali. Sasa she kweli unaona sasa hivi havituvunji haviwezi vikavunja maamuma moyo wala vikavunja wale watu, labda dini yetu inakuwa ni ndogo, kama kitu tunasema wale tulikunywa ujua mgonjwa akajifia. Sasa shaoni kama hivyo vinakuwa vinatuvunja ile nani ile nguvu.
Kwa kweli inatokamana sometimes watu hawajapata mtu wa kuwapa mawaidha. Itakuwa ni vizuri mambo kama haya yakijitokeza, washehe wawe na washauri, anaweza kuwa labda hajui kutokamana na gisi Ulaya gisi ilivyo, watu wasikii madarasa, watu wako karibu na mambo ya kazi, kazi zimewachukua sana watu, hawana muda watu wa Ulaya, vitu vingi sana vingine hawavijui. So ukimwona mtu sasa akiwa ni kiongozi wa Uislamu ni vizuri unamnong'oneza shekhe, bwana, huyu kiongozi wetu anafanyaga hivi na hivi na hivi, anaenda kumnasihi tena, unatafuta yule shekhe mwenye atamsikia na atamsikia, huenda akabadilika inshallah.
Ah, kuna wenyewe walimwambiaga juu naye anasema kama ana dini. Kuna wenyewe walimwambiaga wanaume wenzake wakamwambia ajiunge na she mwenyewe tunamzania kheri kabisa, she iko na ilmu kabisa kwa kweli, tuna hata kama uko mtu mdogo elimu yako ni ndogo, ni shehe kabisa anajulikana, ni watu wa Afrique de l'Ouest wako na kundi lao, mashallah lilishaendelea alhamdulillah, wakawa nasi wakasema hivi, mnapaswa mjiunge na wale watu kwa sababu wale unaona kama ni watu katika juu wa kwake pana wakati panasalisha yeye shehe panasalisha watu wa kutoka ma Malaysia ma Indonesia, yani pako community pako imo watu tofauti wa Afrika. Wakasema mnapashwa mjiunge, alafu kama vile watu wenye tunataka kwenda kusoma Qurani nini, wakina mama watoto wote unakutana tuwe kundi limoja tujiunge kwa wale, kwa sababu wale wanaonekana kama pana tofauti na nani. Alikataga, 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 kataga.
Sijaelewa alikataa nini?
Abe
Alikataa nini?
alikataa kujiunga, walisemaga hivyo, walimwambiaga yeye na ako kakundi paka watu mwako kakundi wakamwambia hivi, kwa nini tusendi tujiunge kwa wale wale wanaonekana wana ilmu mashallah, wako juu, wanafanyaga time ya mala ya watu kupeleka watu umra hija. Kwa kweli mashallah, alhamdulillah, na hivi pako wamefikia kiwango maisha toa na akaunti pako fasi kubwa walipata, pako nyumba kubwa, pako parking ya magari mengi na watoto kucheza, wakawa wanauzisha hiyo fasi. Walisema Muislamu wote jukumu lake tu anamtaka tuweko dola 1,000, hata ukitwaga 50 50, kama mpaka kisu kieleza 1,000, anataka tununue hiyo fasi iwe ni fasi yetu sisi kabisa, hakuna deni wala wataki riba, yani tupanunuliwe kashi, ndo kwenye hao watu wamefikia hao juu nami kuna wakati naenda huko kwao watu pamomo watu wa Mafrique de l'Ouest wa nini nakuaga huko mara nyingi, Nilikuwa naenda huko kwenda kusali tarawih, kwa kweli naona kama vile tunasali kama nyumbani, vile vile kama nyumbani panakuwa kile kitu cha utofauti. Lakini sasa juu kundi lingine ni wandugu zangu wasema Kiswahili nini, lakini mimi nakuwa na kile kitu sionyeshi kitu. Wanaweza wakaniambia mbona leo haukuja au siku fulani haukuja, naambia nilikuwa busy au nilikuwa nimeenda kusalia fasi fulani hivyo, nakuaga hivyo mara nyingi, lakini najua gisi natumikishaga hikma katika kuzungumza. Alhamdulillah, na tuko vizuri na maisha yanaendelea. Sasa lakini wakati walimwambiaga wanaume na wenyewe walikuwa wanaenda kusalia kule, wakasema kwa nini tusijiungi, tuwe na ile nguvu zaidi. Kama ni Uafrika kule kuna Waafrika ni wengi wako kule, nikutanaga kwa hata siku moja na Wakongomani ni wengi wako kule, pana Waasia wanini na wale watu wameshafikia kiwango kikubwa jama hivi, yani chenye kinabakia wako na muswala, lakini wanataka saa kununua, walishapata nafasi kabisa pakubwa. Waliata katika siku ya laidi katika hutuba baadaye walisema na hiyo sehemu, wakarudi wakatangazia Waislamu wako kule, Waislamu walifurahi, tuwe nafasi yetu kabisa. E, lakini sasa wakawambiaga au huyo mtu nako kakundi kake simjunge na wale alikataaga ta.
Sasa unajua kitu kimoja ni kutokamana na hali jinsi ilivyo huko kwenu. Akisha tumekujaga huko kwenu, au mtu amekutuonesha naye chamo cha kudra, kama ni mtu ni Mrundi ungetupa, au kama ni mtu wa nyumbani tunaelewana lugha ungetupa naye tukamnakish, tukaongea naye tukamnasihi. Kile kipindi tumekuja kwenu mngetuambia matatizo, maana tunapokuja sehemu mara nyingi
Kaka Shabani anayajua she. Kaka Shabani alisamea anayajua.
naam, sawa sawa, haina neno. Labda atasema kama anajua atasema, sababu ataniambia Shaabani, kwa sababu tulikuwa tumetoka kwa mpango wa kuja kufanya sulhu fulani huko kwenu, hatukuifanyaga hiyo sulhu.
Hawezi anayajua.
Bana Shabani ataingilia kati, lakini kwanza nitoe shukrani kwa Tausi Umu Zaitun, amenikumbusha aya ambayo iko na Allahumma katika suratu Ali Imran, qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha. Mimi nilikuwa nimeona ile Allahumma ya nani ya watu wabaya kwenye Qur'an, ndio nikaacha kutoa hiyo dalili katika suratul Anfal. Ile katika suratul Anfal wanasema aje? Allahumma in kana hadha huwa alhaq min indika faamtir alaina. Ndio kwa nimeona hiyo nikakataa kutoa ushahidi, lakini ametoa nzuri tu maneno ya Allah, qul illahumma malikal mulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha, katika sura Al-Imran. Sawa, barakallahu fikum. Ziko tano hapo Sheikh ananiambia ziko tano, qul illahumma malikal mulki tu'ti almulka, ziko tano Tausi, zingine zingine.
Naam, salamu.
Naam,
Ndio alizungumza na mimi nitaka kugusa hapo hapo. Naona umeiona message ya dada.
naam,
Nikisudia kwamba zipo tano. Na Sheikh Sufyan
ziko tano.
Asema kwamba tushe ziko tano, labda tu kama kuna tunaweza baadaye tumuite kidogo uwanjani Sheikh Sufiani asema kuna swali anataka aulize, alafu aelekea msikitini.
Tuandikie nazo pia Tausi, tuandikie nazo katika kuuliza kwa Al-Ustadh Al-Habib Sufyan.
Atatuandikia au atatujulia kutana. Kwa hiyo kwako Sheikh Sufiani, gusa sauti, gusa sauti yako, gusa maiki, gusa maiki umuulize Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sheikh naona alikuwa mdeba.
Naam, naam.
La haula.
Mashaallah.
Yaani mpaka mzee unatuishiana si wengine jamani. Kwa sema ni hatari. Kidogo ni sareni, kidogo ni msikitini. Naam Sheikh.
Samahanini basi.
Kabla kuuliza kwanza, kuna aya katika suratu Al-Maida, qala Isa bin Maryam Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas samai, ni katika zile aya ambayo yule dada alikuwa anasema hivi
Asante. Naam. Nilikuwa naziona hapo.
katika patikana Allahumma. Naam. Na kisha nilikuwa na ulizo langu nilikuwa na maulizo mawili.
Mashaallah, nilikuwa naziona.
Ulizo la kwanza nasema, nilikuwa sababu nikumbushe ile hadithi kwa sababu iko katika mada inasema hakuna mkosi isipokuwa katika mambo matatu.
Naam.
Nilikuwa nataka unisaidie hadithi na ufafanuzi wake kidogo.
Kwa kweli
Naweza
naam, Sufyan, endelea. Subhanallah.
Hakuna mkosi isipokuwa katika mambo matatu.
Nilikuwa nataka ufafanuzi kidogo katika hiyo hadithi na nitajia mambo ufafanue kidogo, na nakumbuka hiyo hadithi hiyo ilikuwa tuleta sana nani nyumbani sana hiyo, na nilikuwa uliza na mada ya pili au ulizo la pili katika ile mada ambayo ulikuwa unazungumzia kuhusu Imamu Ahmad alizawadiwa nywele akawa na tabaruk katika nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikuwa nataka kuulizia katika hapo hivyo, hii haiwezi kuwa hoja katika wale ambao wanafanya tawasuli ala al-amwati, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanafanya tabaruku wakati angaliki hai kwake, katika mambo yake, katika mwili wake, katika hata katika dua zake walikuwa wanafanya angaliki hai, kutokana na ile hadithi ya Ibn Abbas ya Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kuna na tabaruku ala rasulillah, kwa tunatafanya tabaruku kwa Mtume, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa hivi sasa tunaomba utuombee kwa wewe ami yake Mtume. Wanafanya tabaruku kwa nani? Kwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kama vile watu wa bid'a na wao wakichukulia kwamba kutabaruku ala al-amwat, sababu Mtume alikuwa shafariki kile kipindi cha Imamu Ahmad ibn Hanbal, alikuwa anafanya tabaruku katika nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale watu wa bid'a wakichukulia kwamba vile vipi na sisi ambao tunafanya tawasulu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshakufa, inakuwaje hapo hivyo? Inshallah, barakallahu fik. Maelezo kidogo hapo.
Kwa kweli Shaaban, ile sunna ambayo tulikuwa tumefanya katika ile wiki, sasa umekuwa umeiacha, nimetaka kukurejesha nikaacha tu hiyo. Sunna gani? Mtu mwenye hana swali la ndani ya mada aje mwisho. Sio maswali ya ndani ya mada ya Sufiani mazuri, alikuwa anataka kujendelea, tungeakosa hayo. Kwa hiyo ile sunna inshallah, unauliza mtu kama maswali yake yako ndani ya mada, kama hayako ndani ya mada mweke mwisho, ili ya ndani ya mada yaje wakati mada ingaliki moto moto inshallah. Maswali ya Sufian tutayajibu vizuri kwenye darasa lingine. Nimeacha ile hadithi kwa maksudi kabisa, shu'umu fi thalatha, na katika hadithi nyingine in kana shu'umu fa fi shay'in fa fi thalatha almar'atu wad-dar wal-faras. Ikiwa mkosi upo basi ni vitu vitatu: mwanamke na nyumba na farasi au na kipandwa, ndio mikosi inapatikana katika hivyo vitu. Tutaizungumza kwa urefu darasa litakalokuja, lakini hivi sasa kwa kifupi ni kwamba ulama kuna tofauti katika hii hadithi. Kuna wenye wanasema Mtume alimaanisha kama hakuna mkosi, lakini kauli ambayo iko na dalili za nguvu kwamba hivi vitu vitatu vinaweza vikawa na mkosi, kwa sababu wako hadithi zingine zinasapoti mkosi katika hivi vitu vitatu na ni sahihi kama kisa alivyoandika Sahib Taysir al-Aziz al-Hamid. Itakuja kwa uzuri sana kwenye darasa litakalokuja, usikose usifiane, maana masala yanakuhusu kwa kweli nyinyi ambao ni maduati. Dalili ya kuonyesha kama hivi vitu vitatu vinaweza vikawa na mkosi ni wale watu waliokuja kwa Mtume swalla sallam, hadithi sahihi, wakamwambia tumehamia kwa hii nyumba, magonjwa, maradhi, vifo. Mtume akamwambia ameni hiyo nyumba. Kwa hiyo inawezekana hivi vitu vikawa na mkosi. Inawezekana ukamuoa mwanamke akawa na mkosi, inawezekana ukapata nyumba ikawa na mkosi, inawezekana ukapata kipando ikawa na mkosi. Kwa hiyo ndio maana ikaweka dua kabla hujamuoa mwanamke au unanunua kipandwa au nyumba, useme dua, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Ameandika sahibu Taysir al-Aziz al-Hamid kitabu cha kusharehesha kitabu Tauhid. Na Sheikh Sindi alizungumzia masala kwa kifupi akaashiria, lakini atakuja insha Allah kwenye darasa lingine. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen ameashiria, atakuja kwenye darasa lingine kwa uzuri zaidi kwamba inawezekana hivi vitu vitatu vikawa na mkosi, lakini mtu huwa unaomba hii dua kabla haujapata kimoja katika hivyo vitu vitatu. Na kitu kingine, mkosi ukikutokea sio lazima ufike namba yule mwanamke talaka, kwa sababu mtu mwenye kuvumilia ndo anakuwa bora zaidi, kama kitu kilivyochukua leo kwa mtu atamvumilia mwenye kuwa na ugonjwa wa kuambukia kwa maslahi ya kidunia na ya kidini. Hilo kwa kifupi. Ama kuhusu swali lako la pili la kuhusu kutabaruk bi athari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio maana nimesema hili swali sikulimalizia kwa sababu hayo yote nilikuwa hayo yote nasema ni ajibu hayo yote. Taleta nani qaida kwa pili qaida, acha niashirie tu kwa kifupi.
Kama nitaipata hapa karibu, na katika kuitafuta ni jibu niseme kwanza kutabaruk au kutawassul bil amwat iko tofauti na hizi dalili, yaani manake kujisaidiza au kuwaomba wafu wakufikishie malalamiko yako kwa Allah tabaraka wataala, hilo jambo halikubaliki, ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu liko tofauti na tabaruk. Tabaruk ni athari ya Mtume swalla sallam, kutafuta baraka kwenye athari ya Mtume swalla sallam, hiyo inakubalika, hakuna aliyepinga.
Sallallahu alaihi.
Lakini jambo ambalo wanalifanya ni kwamba naam, nataka kusema
Naam. Ah,
jambo wanafanya wenyewe la makosa ni kuomba maiti. Kuomba maiti hakuna aliyefanya katika masalafi, hakuna ruhusa katika hilo jambo. Maswahaba walikuwa wakitaka kumuomba Mtume swalla sallam, maswahaba walikuwa walipotaka kumuomba Allah, Mtume angali hai, walikuwa kwa Mtume anaombea dua, Mtume ndio anaombea dua mpaka Umar anasema wakati Mtume ashakufa anataka kuomba dua ya mvua, anasema inna kunna nastasqa inna kunna natawassal binabiyika, tulikuwa tunapitia kwa mtume wako angali hai anatuombea dua ya mvua, hivi ameshakufa tunajisegamiza, tunatawassal biammi rasulika al-Abbas, tunajisegamiza kwa tunapitia njia ya ami ya mtume wako Abbas. Kwa nini wakaenda kwenye kaburi la mtume kumwambia mtume aombee dua? Kwa hiyo hakuna hadithi hata moja sahihi inaruhusu kufanya tawassul kwa maiti. Pako tofauti ya kuchukua baraka kwenye kitu cha mtume, nywele za mtume unaweka kwenye maji unapata shifa. Pako tofauti ya kumwambia mtume maiti yake afikishie dua kwa Allah tabaraka taala, tofauti kabisa. Wala hawezi kuchukua zile nywele wakaziweka nywele, kwa hizi nywele mtu, Allah tupe mvua, haiwezekani. Ni vitu vya kama maji ya Zamzam vile, ni ile baraka ya maji ya Zamzam. Pia maji ya Zamzam, mtu anasema nataka kufanya tawassul kupitia maji ya Zamzam, niombee dua kwa Allah. Hapana. Kwa hiyo wanakosea sana watu ambao watafanya hata tabaruk. Unaona leo wasufi wanazidisha hata wanafanya tabaruk kwenye mati ya mashehe wao, niseme tu mati, anaombea tomato baraka. Hiyo ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haifai kwa kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni bid'a ukiomba tabaruk kwa kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni kwa kifupi, lakini swali litakuja kwa uzuri zaidi mbele. Nitaka kuleta ile kaida yangu ile pale ya ulama ambao waliweka, lakini sijaiona kwa uharaka kwenye niko nao, na naona hata simu inaweza kuzimika, na ikizimika insha Allah kama swali angaliki na naweza kaweka nyingine, na kama swali atakuwa imeisha basi tutakaribisha nyingine siku nyingine.
naam, shukran.
Barakallahu fik ya Sufyan.
Naomba ruhusa naenda kuswali Sheikh, nimechelewa.
Basi Allah akupe kheri. Asante kwa kubakia na kuleta swali lako la faida, ningekosa faida ingekosekana. Barakallahu fik.
Amin. Amin.
Taaban salam insha Allah madha.
Ndio doktor. Mama Mgwagwa unakaribishwa.
Naam, jazakallahu heri ustazi.
Waiyaki
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustazi, nilikuwa nimeandika swali, nilikuwa niko kwenye treni. Sasa nilitoka likavutika, sijui kama mlilisoma sipo.
Ndipo nadhani Shabani hata mimi nimeliona.
Kama alilihifadhi sijui, maana sikulisikia tena. Basi nikafika tena nyumbani ndio nikatazama nikawa limetoka. Kama ataweza kwa lilisoma. Naam, na kingine she, kabla sijaenda kwenye swali langu, nimepata habari zako kutoka South Africa. She, unakuwa unasafiri bila kutuaga.
Bali sasemaje kwani?
Ushakatiwa tiketi wala kusubiria, unaombewa dua uende salama, urudi salama, urudi kwenye familia yako salama salimina.
Wanakusubiria kwa hamu kubwa watu wa South Africa, Durban. Nikasema he, mimi sijasikia kwenye darsa hilo.
Mashaallah, mashaallah. Kwa kweli hilo hatujalisoma kwenye darasa kwa sababu kwanza kuna mashairi wamerusha kwenye magrupu yetu, hujasikia yenyewe?
Na, naam. Sijasikia, sijaona hata kama utaenda South Africa.
Suko kwenye grupu la faida,
Ndio.
basi utakuwa umeghafilika tu, lakini kuna shairi limerushwa pale, watu wa Sauza wametumia nguvu kidogo, maana huu wakati ilikuwa kuna ugumu wa mimi kusafiri, lakini wakatumia nguvu na mashairi yakatumwa, ikalazimika waninyanyue na sintafanya muda mrefu, na walikuwa wajakata tiketi, ndio maana nilikuwa sijatangaza kwenye darasa hili.
Mm. Naam.
Ndio darasa la kwanza kabisa naingia washakata tiketi, lakini darasa zilizoisha walikuwa bado hawajakata tiketi, ndio maana nilikuwa siwezi nikasema.
Nilikuwa
Kisha mimi napendaga nitangaze tangazo ilicharushwa, wakiandaa ile kadi, na ndio maana nimewasisitiza waandae kadi mapema, wakirusha ile kadi ndio nasema, lakini pia ingaliki mbali kidogo, mwezi wa sita mwishoni, ingaliki mbali, ndio maana nilikuwa sijasema, lakini kwenye darasa tu ningesema bila shaka.
naam.
Jazakillahu khair kwa kulikumbuka jambo langu.
Wala, naam. Eh, Ustazi, Ustazi utalisoma swali langu au nilisome mwenyewe?
Ah,
Swali mama Mgwagwa, silikuwa umesema shehe aseme kuhusu safari yake ya Belgium, ndio nilivyoona kama ni swali sijaliona.
Eh, ndiyo, ndivyo.
Ah, sawa, shukrani. Lisome kama kuna mazidi, wewe lile liulize tu. Ah, basi ameshatoweka shekhe, nadhani mlishafahamia, hakuna lolote utakalozungumza kutokana na mama Mgwagwa. Tupaache kwanza pending hapa pananing'inia, sio?
Swali kama maswali imesha tumalize inshallah, maana simu inataka kuzimika sio muda mrefu.
Aha, hebu ah,
Lile jambo lenye amesema nani Ummu da Neema haifai kusemea hapa hivi Shaban, tutaambiana inbox au
Eh, na yeye awepo ili tujue ni gani, kwa sababu ni mengi. Sasa tujue ni gani na ni kuhusu nini hasa, kwa sababu mimi ilikuwa kabisa sijamuelewa vizuri. Hivi anatusikia dada yetu, tutapangilia muda naye awepo ili tu atufahamishe kwanza. Mimi na wewe itakuwa ni bora zaidi kama unavyosema. Na jambo jingine anasema kuhusu imamu kwamba amejirekodi.
inshallah. Nimezimika basi, itakuwa siku nyingine inshallah.
Tuliache kidogo hilo basi. Mimi nachokifanya mimi ningepiga piga hizi baadhi ya message ambazo zipo hapa, picha tutazileta katika darasa lijalo hilo la Khalid bin Walid inshallah, baada ya wiki ijayo, ili tukifika muda wao tuyalete baadhi hapa. Naona kuna maandishi mengine amesema, ni ile dada nani huyu dada yetu mpendwa da Ziada alikuwa akizungumzia kuhusu ile aya qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Ndio naona imekuja hapa na hilo swali la umesema tuliache la ukhtana Neema, sidhani tena kama kuna mazidi. Hebu hili ni kaka yetu Isa ndio alikuwa ameandika hivyo, afua nilikuwa nimechanganya. Basi nadhani tutakuwa ni wenye kuishia hapa Sheikh, kauli ya mwisho ili tuweze kukamilisha kipindi chetu. Basi naona kidogo Sheikh, muda umeishia, Sheikh, muda umeishia, na Umu Habiba ambaye unainua mkono wako Sheikh, tunapozungumza hivi tayari hata neno la mwisho kupata muda wakati tunaombea dua ambayo alikuwa akiiomba akiisoma Sheikh Yusuf Mahmud Allah mrehemu. Basi naona Shekhe hata muda huo kupata kutokana na namna ambavyo mambo yamemzunguka, Allah amfanyie sahali. Tutakuwa ni wenye kuishia hapa inshallah, tutaendelea wiki ijayo. Tunawashukuru ndugu zetu ambao walijitolea muda wao mwanzo mwisho kumsikiliza Sheikh AbdulHamid Yussuf katika darasa hili aidha na Namna tulivyorekodi, wengine tumekuja kupata ile rekodi kwenye kupitia njia ya YouTube. Kwa hiyo Allah amlipe shekhe kutokana na faida kemkemu ambazo anazotumwagia tuliopo hapa live na wale watakaosikiza baadaye wote, vilevile Allah walipe kheri kutokana na namna ambavyo wanavyojitolea kuweza kusikiliza shekhe. Allah vilevile awalipe hawa ndugu zetu ambao wanafanya kazi za kuzagaza jumbe za maandishi, kila dada yetu Amida, da Ziada ametusaidia kuandika kadi na wengine wengine wote. Tuna mama yetu Mgogo ambaye anatupa sapoti mara kwa mara na dawa kidogo naona elewa kwenye liwa la kufanyia sari. Kwa hiyo tutakuwa wenye kuishia hapa Jumamosi ijayo inshallah. Baada ya wiki ijayo Sheikh AbdulHamid Yussuf, wale walioomba ile darasa la Khalid ibn Walid, basi inshallah ataendeleza. Allah atufanyie wepesi. Tukawa wenye kuishia hapa. Tuwashukuru waandaaji wa kipindi hiki ambao ni Madrasatu Ikhlas kutoka hapa nchini kwetu Brisbane, Australia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa bimashiatillah.